Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Somo letu linahusu maombi ya kufungua mafaili yaliyofungwa kiroho, yaliyofungwa kiuchumi. Leo tunakwenda kufungua faili la kiuchumi. Andika Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 22. Mimi naanzia mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mahari ya kondoo, akawa na mahari ya ng'ombe, akawa na watumwa wengi, na hao Wafilisti wakamuhusudu. Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim. Naye akaviita majina kufuatana na majina aliyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana wachungaji wa Isaka, wakasema, maji haya ni yetu. Ndipo akaita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho kugombania, akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Watu wote tuseme amina. Ndugu zangu, kwa habari ya Isaka mwana wa Ibrahimu, hapa tunapojifunza habari ya kufungua faili au mafaili. Swali la kwanza, wewe na mimi tumeandikiwa nini kiuchumi? Wewe umeandikiwa nini? Uchumi wako umeandikwaje? Umeandikwa wewe umiliki nini? Lakini swali la pili la kujiuliza, wewe umerithi nini toka kwa baba yako na mama yako ulikozaliwa?
Je, mimi nimerithi nini toka kwa baba, toka kwa mama? Nimerithi nini kwa habari ya uchumi? Tumesoma habari za Isaka, Mwanzo 26 mstari wa kwanza. Biblia inasema ikawepo njaa tofauti na njaa iliyokuwepo siku za Ibrahim babaye. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi hii nitakayokuambia. Hapa tunajifunza kitu. Ibrahim alikutana na njaa, akaenda kuemea Misri. Isaka mwanaye aliyemrithi naye amekutana na njaa, anakwenda kuemea Gerari. Ukisoma Biblia utashangaa. Wakati mzee Ibrahim ameingia katika nchi ya Misri, aliwaambia watu wa Misri kwamba Sara ni dada yake, mke wake yule. Na Isaka alipoenda Gerari, naye akawaambia Rebeka ni dada yangu. Swali, umerithi nini kwa baba yako na mama yako? Najibu swali, umerithi nini kwa baba yako na mama yako? Baba ana matatizo na mtoto ana matatizo. Baba anakutana na njaa na mtoto anakutana na maisha ya njaa. Baba anasema uongo na mtoto anakuwa muongo vile vile. Ndiyo maana leo tunakwenda kuomba na kuandika faili upya yale yasiyofaa tuliyoyarisi toka kwa baba zetu, leo tunaachana nayo. Baba alikufa hana kitu, na wewe upo kwenye mlolongo ule ule wa kufa bila kitu. Ndiyo maana hili somo la kufungua mafaili ni la muhimu. Bwana anasema toka mbinguni, yeye anawaangalia watu wale ambao wameandikiwa kufa, wale ambao wameandikiwa umaskini, ili awapate kuwaokoa wasife katika umaskini. Bwana akamtokea Isaka akamwambia, mwanangu, usiende Misri, kaa Gerari. Kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha, kukuongeza nitakuongeza. Isaka akakaa Gerari. Hali yake ni mbaya ya kiuchumi, ile mipango yake ya uongo uongo aliyokuwa ameipanga ikafeli. Baada ya siku nyingi, ndio tumesoma Mwanzo 26:12, Isaka akalima shamba. Kwa nimesema ili faili lako la kiuchumi lipate kufunguliwa, zipo kanuni saba. Kanuni ya kwanza, anzisha mradi wako. Utasoma Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi wa 14. Akapanda Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, maana yake akaanzisha mradi. Kanuni ya pili ambayo lazima tuende nayo, ukishaanzisha mradi wako, hebu angalia wapi ulikwama, wapi ulifeli, wapi ulipofilisikia. Isaka baba yake alimpa mali, lakini zile mali zikaondoka kwa sababu Wafilisti walikuja wakafukia visima vyake vya maji. Kwa nimeandika nikasema, ondoa kifusi kilichofunika faili lako la uchumi kiroho na kimwili. Kifusi. Wako watu walipata mitaji ikafa. Wako watu walikuwa na biashara zimekufa. Wako wengine walikuwa na ndoa hazipo. Wako wengine walikuwa na mipango imeyeyuka.
Lakini hoja ya msingi, Bwana amesema yeye atakubariki. Kama kuna mtu aliyeinuka juu yako akakufukia kiuchumi, akakufukia kielimu, akakufukia kindoa, ibada ya leo tunakwenda kuchimbua, tunakwenda kuchimbua, tunakwenda kuchimbua yule aliyechimbiwa. Haleluya. Kuelewa kwamba watu wanachimbiwa. Ezekiel 37:14. Bwana anasema leo nitayafunua makaburi yenu. Maana yake nitachimbua, nitawatoa wote waliozikwa. Kuna watu wamezikwa ingawa wako hai kwa sababu ya watu wabaya. Leo Bwana akutoe kwenye hilo shimo. Tusome Ezekiel 37:13 na 14, mistari miwili iende pamoja hiyo. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahali hapa Mungu anawaambia wana wa Israeli, kweli mmezikwa miaka 70, mmekaa uhamishoni, mmekaa Babeli. Yeye aliyewazika hataendelea kuwashikilia, nami nitafunua makaburi ambako miradi yenu imezikwa, ambako heshima yenu imezikwa, nami nitawatoa enyi watu wangu. Kama we ni mtu wa Mungu unayetarajia kutolewa, sema amina kwa jina la Yesu. Bwana anasema nitafunua makaburi nami nitawatoa. Lipo kaburi imeshikilia ndoa, lipo kaburi imeshikilia elimu, lipo kaburi imeshikilia kazi. Leo tunakwenda kulifunua, kila aliyezikwa apate kutoka. Sema amina yenye nguvu. Kwa Isaka uchumi wake ukazikwa, ndio maana akakutana na njaa, kifusi kikafikia visima vyake. Isaka akapata ukame, mifugo yake ikaanza kufa, maisha yake yakabadilika, lakini tunaona Mungu akampa ujasiri. Isaka alipotoka huko akavichimbua vile visima ambavyo vilikuwa vimefukiwa kifusi. Isaka alichimbua tena, maana yake aliomba, aliondoa yale mabaya yasiwe kwenye kazi zake, yale mabaya yasiwe kwenye biashara yake, na Bwana akamsaidia, kila baya likaondoka. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kanuni ya tatu, ili uchumi wako upate kuinuka, achilia kwenye madhabahu malimbuko yatokanayo na kazi zako, ili kufungua malango yako ya kiuchumi kwa kujishikamanisha na kujiungamanisha kazi yako na mbingu. Kanuni ya tatu, achilia malimbuko yatokanayo na kazi yako. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Kwa baada ya kuanzisha kazi, baada ya kuanzisha biashara, baada ya kuanzisha mradi vyovyote vile, wewe mtu wa Mungu unawajibika kuachilia malimbuko yako, sadaka maalum hii inayokarisha baraka kwenye kazi za mikono. Twende Ezekiel 44:30. Anasema na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote Kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa na makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi, ili kukarisha baraka juu ya nyumba yako. Bwana asifiwe. Ili maisha yako, mtu wa Mungu, faili lako la uchumi liweze kufunguliwa, lazima ujifunze kutoa malimbuko. Mchungaji, malimbuko ni mambo ya Agano la Kale. Twende Yohana 21. Utaandika kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 14, lakini nataka nisome kwa uchache. Mstari wa kwanza. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake kwenye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Thomas aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya, wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwa pamoja naye. Simoni akawaambia, naenda kuvua samaki. Kwa mradi wao ni wa kuvua samaki. Sema mradi wa kuvua samaki. Wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Andika, sio kila anayefanya kazi ya biashara anapata kitu. Wako waenda bure, warudi bure. Wakambao wamewekeza mitaji haikuzaa. Wakambao wamelima hawakuvuna. Wakambao wamefuga wakaambulia kufa kufa na mapooza. Kwa hapa tunaona hawa watu hawa wanaenda kuvua samaki, lakini usiku ule hawakupata kitu. Nami nakuombea wewe ambaye upate kitu, upate kitu. Sema amina. Kwa Yesu anajidhihirisha. Kwa hapa ni kwenye bahari ya Galilaya, bahari ya Tiberia, bahari ya Genesareti ni eneo moja, ni eneo mwaro wa Tiberia. Lakini ziwa ni Galilaya lile lile tu. Bwana asifiwe. Kwa Yesu hapa akajidhihirisha. Hii ikiwa ni ushahidi kwamba Bwana anataka kujidhihirisha kwenye kazi zetu. Kwa hapa tunaona Bwana anajidhihirisha kama alivyojidhihirisha kwa Isaka pale Gerari, kama ambavyo hatadhihirisha kwako hapa Tanzania. Kwa kila mtu leo hafanye maombi, amwambie Mungu, naomba udhihirike kwangu. Sema amina. Kwa hapa Yesu anajidhihirisha. Inawezekana unaumwa, Yesu adhihirike kwako. Inawezekana hali yako ni mbaya katika roho, mwambie Mungu jidhihirishe kwangu. Usikae tu. Kwa hapa tunaona Bwana anajidhihirisha. Watu wao wana mradi wao, watu wao wana ujuzi wao professional ya kuvua samaki. Inawezekana hata wewe professional yako ni ualimu, professional yako ni ufugaji, professional yako ni udaktari, professional yako ni biashara, professional yako una ujuzi fulani. Mungu ajidhihirishe kwenye ujuzi wako, kwa sababu ujuzi wako ulionao Bwana akiutumia utapata faida. Yesu akawatokea. Mstari wa 4 anasema hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama wapi? Saiti, mahali hapa ambapo hao wanafanyia kazi. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, ufukweni, lakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, hatuna. Haleluya. Kwa hapa Yesu akaenda anawauliza, wanangu, mna kitoweo? Wanangu, mna chakula? Wanangu, mna zaka? Wanangu, mna malimbuko? Wanangu, mna sadaka? Wanasema, mzee, hatuna.
Wako watu hapa tunatamani kutoa sadaka lakini hatuna. Leo Yesu adhihirike kwako, wewe usiye na kitu upokee kitu kwa jina la Yesu. Wakamwambia hatuna. Hawa ni wa kweli, hatuna kitu. Yesu akamwambia, Yohana 21 mstari wa 6, akawaambia tupeni jarife nyavu, tupeni jarife upande wa kuume wa chombo. Kwa hapa la kujiuliza, nyavu walikuwa nazo, maanake walikuwa wanamiliki nyavu. Chombo mtumbwi walikuwa nao, maanake walikuwa na mtumbwi wao. Shida tulio nayo, watu wengi hatuna nyavu, ila tunataka kuvua samaki. Watu wengi hatuna mitumbwi, ila tunataka tuende kuvua samaki. Impossible. Lazima uanzishe mradi ulivyo wewe. Bwana atakutembelea huko huko ulivyo wewe. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi ule wa 13. Bwana alianza kuambia, nitaonekana shambani, nitaonekana mjini. Bwana anasema nitakubariki shambani. Shamba lako liko wapi? Kwa kuna watu ambao tunafikiria kwamba kilimo kinafanywa na maskini. Si kweli. Shambani kuna watu wanalima, shambani kuna watu wanafuga, shambani kuna utajiri. Shamba lako liko wapi? Wakati unaingia maeneo haya miaka ile, viwanja wakati hivi vipo mpaka kule juu, walikuwa watu wanapiga nguruwe tu hapa, nguruwe pori wanapigwa humu ndani. Ilikuwa mashamba ya wananchi. Lakini kuna watu ambao ni wa hapa hapa, wamezaliwa hapa hapa, hapa napoongea hawana hata kipande cha ardhi. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe baba, wewe mama, unaona nini? Naona naenda mbinguni, nenda. Na Biblia inasema Yesu hachelewi wala hawai, bali atakuja kwa muda wake. Naye amesema sifa mbili. Atakaporudi kuchukua kanisa lake, wawili watakuwa shambani, mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Wawili watakuwa wanasaga, mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Wawili watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Sasa chagua kulala ama ukutwe shambani ama ukutwe unasaga. Chagua. Ukichagua kulala, lala. Ukichagua kwenda shambani, twende. Ukichagua kufanya kazi za mikono, kafanye. Kufanya kazi sio laana. Huwezi ukapanga matumizi bila kuwa na kipato. Yesu sasa anawaambia ndugu zangu, kitoweo hamna, tupeni jarife. Nenda kafanye kazi sehemu fulani, nenda kawekeze pale. Kila kazi unaoifanya ina faida. Lakini wewe unaona nini? Wakati tunajenga kanisa, ukiangalia makaratasi yale ya wataalamu yanatisha. Wanakuletea BOQ. Ukisoma unaona inakwenda bilioni 4, bilioni 5, bilioni 6. Unasema Mungu wangu zitatoka wapi? Bwana anasema anza. Hii chuma unayoiona hapa imekaa chini mwaka mmoja. Hii chuma unayoiona nimekusanya fedha miaka 8. Nina maono ya kuwa na kanisa kubwa. Siwezi kupaa, lazima nijiandae kidogo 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 kidogo. Katika udogo leo ni mkubwa. Unaona nini? Lakini kama ningesema Mimi sitajenga, mimi nitakufa hivyo hivyo, ningekuwa bado naswampa. Leo tunataka maisha yako yageuke. Wakati mwalimu Emilian Busara anafundisha, wengi mlikuwa mnampuuza. Mnaona kama sio mambo ya kiroho, mambo ya uchumi yale. Lakini akawa ananiambia mara mbili, mchungaji Katunzi, nakwambia kasadaka unako kapata usile kote. Tuko Ngorongoro kwenye ukumbi mara ya kwanza. Akasema kuna vitu vinapanda thamani. Kitu cha kwanza ardhi. Nunua ardhi mchungaji. Nikaandika kununua ardhi, ardhi inapanda thamani. Jambo la pili, nunua hisa. Nikaandika hisa. Jambo la tatu akasema kaero unakopata nunua dola, kabadilisha kae kwenye dola, kwa sababu dola haifi ila ile yetu inakufa sisi. Mimi nilitoka nikaenda eneo moja Dar es Salaam huku Mvuti, nikanunua eka 10. Mwalimu akaendelea kufundisha, nikaenda Hoyoyo nikanunua eka 60. Leo Mvuti ni viwanja, Hoyoyo napima naweka mawe vinakuwa viwanja. Baada ya muda hatuelewani mimi na wewe, tapishana tu. Taanza kuliita Freemason, kumbe Freemason wewe mwenyewe. Unaona nini? Napata zaka, ni maamuzi yangu kuitumia kuila ama kuigeuza ikawa kitu. Lakini zaka nimeikusanya miaka 8. Nikaigeuza zaka nikanunua dola. Kina mzee kiongozi mnafahamu, wakati tunaagiza jengo tunaambiwa dola 148,000, wote tuliguaya. Mimi nikawaambia tuendelee, kwa sababu kwenye benki nilikuwa na dola 150,000. Kwa nikalipa kwa ajili ya jengo hili, nikalipa dola 120,000. Baadaye mtu mmoja hapa akanichangia dola 10,000 nyingine, nikaongeza na zile ngine 20 30, nikamaliza deni, mzigo ukaja hapa bandarini. Kwa baraka haziji kutoa huo mzigo bandarini, tumekopa. Maana kuna watu wana akili, mzungu wa Katunzi, mzungu wa Katunzi, yuko wapi mzungu? Jiamini, Mungu akuamini. Kwa nimekopa milioni 156. Ilikuwa 100 na rejesho lao 156. Tukatoa mzigo huu, chuma hiki makontena 5 tukaweka hapa chini. Yamekaa mwaka mmoja bila kujengwa. Kwa hiyo unapoona kuna maendeleo hayatoki tu from nowhere. Nami nataka na wewe uendelee. Churu churu si ndondondo. Kidogo kidogo kitajaa. Lakini lazima tujiamini, tutoke vitandani twende tufanye kazi. Ndio zumuni langu hili. Wakati tunatafuta mahali pa kushusha container, mnafahamu kiwanja chetu kilikuwa wapi kule Kongowe? Mbali, huwezi kwenda. Tumekwenda uwanja wa kwanza pale mbele karibu na bahari ya Hindi pale kwenye rasi kijiji hii. Uwanja wa kwanza bilioni 1 na milioni 100. Uwanja wa pili bilioni 1. Uwanja wa tatu milioni 800. Viwanja tofauti tofauti. Baada ya hapo tukasema Mungu ajua walio wake. Kwa sababu hela unayotajiwa hujawahi kukutana nayo kwa ghafla. Je, wanangu mna kitoweo? La, hatuna. Tupajalife. Tega nyavu mtapata. Kwa bahari ya kuona mambo yaendi, niliwaeleza naeleza tena kuhusu kuachilia sadaka kwenye madhabahu. Nikaacha mizigo iko bandarini, hatuna mahali pa kuipeleka. Ikapelekwa huko Tabata kwenye nini?
Kwenye mayadi huko. Bandarini imetoka, chukueni mizigo yenu, tunajizungusha kama sio ya kwetu vile. Tunaipeleka wapi? Haleluya. Imekaa yadi kule, storage ya maana. Unapeleka makonteina matano kwa nani? Huna uwanja. Siku ile nikaaga hapa na kwenda zangu Mbeya, akina wazee hao wakaniambia, sasa mzee mchungaji, unaondoka na hali hii. Nikamwambia hali hii ni ya Mungu mwenyewe. Mimi nakwenda kazini. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwa nimekwenda Mbeya nahubiri. Kipindi hicho nilikuwa nimepata gari Land Cruiser. Nafika mahali pale Mbeya, nimefanya mkutano siku ya 7. Mungu akaniambia achilia sadaka. Kwa hali ya kawaida huwezi kuachilia sadaka huku unadaiwa. Nina mzigo, una storage. Maana yake kwa njia rahisi ni kuuza gari kwenda kutoa makontena. Ndio njia ilikuwa ya busara na rahisi sana kuliko njia yote ile. Lakini Mungu ananiambia sadaka ya gari mpe huyu mzee miaka 84 kipindi hicho. Unifunike baridi mwanangu. Nifunike baridi mwanangu. Kaambia Mungu kwa koti tu. Kwa sababu niliambiwa mfano kwamba nikasikia sauti inaniambia hivi, koti lako hili. Nikiliomba nikaambiwa mvike mtu, unaweza kumpa koti tu. Nikaambia Mungu hiyo rahisi kama wazo vile. Kutoa koti nikabaki na shati, hamna shida. Bwana akaniambia gari, gari, mtumishi wangu anataka gari, mpe gari. Niko madhabahuni nataka kuhubiri. Nikaandika memo, nikampa dereva, nikamwambia dereva, nenda kaoshe gari, kaipambe kama bibi harusi, halafu urudi kabla sijamaliza kuhubiri, uiweke hapo. Kwa nikasimama mimi nikapiga injili kama hii. Nilipomaliza nawaambia Bwana ana jambo. Ndio nikaeleza habari Mungu alichoniambia kwa habari ya kuachilia sadaka kwa mtumishi wa Mungu mzee Mwesabira. Nikaachilia gari Land Cruiser ile namba D. Moyo wangu kafurahi. Kwa hapa Yesu anapojidhihirisha, hajidhihirishi kizembe. Anawauliza, wanangu mna kitoweo? Wanasema raha. Anawaambia tupa jarife. Walipopata, twende hapo nikusomee kidogo kabla sijamalizia hapo. Mstari wa 9, Yohana 21. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, mstari wa 10 ndio nautaka, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Ili unyanyuke toka hatua moja, lazima ulete ulicho nacho sasa. Wengi tunaandika vimemo, Mungu ukinibariki nitafanya hivi, ukishabarikiwa sasa inaondoka. Kwa wakati najadiliana moyo wangu kile Mungu alichoniambia, si kwamba eti nilipata wazo hapa hapo, nilianza kujadili pia. Huyu ni Mungu au mawazo yangu? Pepo shindwa kwa jina Yesu, haitoki. Sauti ya Mungu naijua. Lakini Bwana akaniambia, mwanangu, kumbuka miaka ile unamaliza sekondari, umetembea mpaka viatu vikaisha. Viatu vilivyoisha ukaanza kuvaa kanda mbili na umeokoka. Unaenda kwenye mkesha. Siku moja nakumbuka nimevaa kanda mbili zangu, nimeingia kwenye mkesha Mnazi Mmoja kwa mchungaji Andrew, nimepiga magoti hivi naomba. Nikakaa. Mhubiri wa siku ile alinichana. Mhubiri akasema, ukiona mtu wa Mungu anavaa mikanda kanda mbili kanda mbili kanisani, ujue hana Mungu. Tumefika huko. Nilitaka kuondoka kwenye mkesha, Mungu akaniambia huyo ni mtu, achana naye. Kuna maneno ya watu, kuna maneno ya Mungu. Hebu sikiliza neno la Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Hatuwezi kufanana, lakini tunataka tufanane.
Kwa wakati mwingine hata mahubiri tunayohubiri lazima yawe balanced. Kuna watu ambao bado wanajikongoja, hawezi kwenda mbio tunazoenda nazo. Kwa Bwana akanipitisha picha ya maisha ya nyumbani, picha yangu mwenyewe. Nimefanya kazi za kila aina. Nimelinda usiku kama korokoroni, nikahitimu. Nimefundisha tuition hizi watoto wadogo, si wa primary hawa. Yote ni juhudi. Kila juhudi ina kitu. Lakini kubwa zaidi nilikuwa napiga debe Kongo, mtaa wa Kongo enzi hizo wanauza mitumba. Ya leo leo, ya leo leo, nilikuwa na minimo. Kumbe Mungu ananiandaa kuwa mhubiri. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa sababu kupiga kelele tangu asubuhi saa 2 mpaka saa 2 usiku sio mchezo. Ya leo siku hizi wana speaker wameweka. Zamani ulikuwa unasimama wewe alafu unalipwa harufu. Ya leo leo toka USA, ya leo leo toka Canada. Unapewa na maji ya kandoro unakunywa. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Mungu mwema. Nasema Mungu mwema. Kiara Nkota. Bwana asifiwe sana. Kiara Mnunu. Kwa Yesu anatenda. Kwa kazi hizo nimefanya. Lakini leo naposimama hapa nina ushuhuda. Kwa napowafundisheni kwa habari ya utoaji, kama unataka kutoka hapo ulipo kwenda hatua nyingine, achilia sadaka. Tunaweza kufanya mambo yote. Yote tunaweza kufanya yote. Lakini ukiwa rugumia huri na Mungu hutapata. Wewe sio mchawi. Nilipoachilia sadaka saa ile ile, nimerudi Dar es Salaam hadi hapa siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi nikapokea simu ya sadaka. Kuna simu nyingine ni za misiba, lakini kuna simu ya sadaka. Kuna simu nyingine ni za ubaya, lakini kuna simu nyingine ya mema. Simu ikapigwa, mtu yule wa Mungu akaniambia, mchungaji, Mungu akubariki. Nikasema amina. Nimeona kwenye mtandao umeachilia sadaka ya gari. Nikamwambia ndio. Ambio niwie radhi. Nikamwambia hamna shida. Akasema wachungaji walio wengi huwa hawatoi sadaka bali hupokea sadaka. Kama wewe umevuka kiunzi hicho, Mungu anakwenda kukuinua. Nikasema napokea. Haleluya. Kwa wale wengine ambao waliona wakasema huyu anatafuta uaskofu. Katoa sadaka ili awe askofu. Mwingine akasema anatafuta watu maarufu ndio anawapa sadaka, mbona ampi nani fulani? Biblia inasema aliyenacho atapewa. Bwana asifiwe. Lakini unaweza kutukanwa. Unaweza kutukanwa, lakini matusi yao ni mafuta kwetu. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Na kufundisha achilia sadaka. Yule mzee yule akalitia moyo, tukaachana kwenye simu. Ilikuwa saa 4 kasoro usiku. Najiandaa kwenda Radio Sibuka kwenda kuhubiri. Zilipita kama dakika moja, akarudi tena kwenye simu. Akapiga, nikaiona, nilikuwa nimekaa na Haudax ofisini. Kaambia mwanangu, nilikuwa namtuma akanichukue taxi Mtongani pale. Kaambia kwanza subiri. Hii simu ya hela hii. Simu ya muujiza, simu ya gari. Akacheka. Mchungaji na yeye bwana, kaambia ala. Ngoja niipokee, sikia muziki wake. Bwana asifiwe sana. Punga mikono, kuna simu za miujiza. Naipokea yule mtu yule yule. Baba mchungaji, baba mchungaji, uko wapi? Kama nipo kanisani. Njoo nyumbani mara moja. Anaishi pale mbele kijiji pale. Nikamwambia anakuja kwa sababu nimeshaambiwa ndani ya roho gari hilo. Sema amina.
Ninakimbia na kwenda kwa mtu yule, nikaondoka na Askofu Ngonyani Aurelian, rafiki yangu yule. Njiani ananioji naye, nimeona bwana nini umetoa gari, kwani ilikuwaje? Nikamwambia mimi sijui, mimi niliambiwa nitoe gari, sijui, kwa sababu sadaka nyingine hazina maelezo. Sasa hiyo ni maelezo mimi nayapata wapi? Niliambiwa na Mungu. Kwani ulikuwa umejiandaa kwenda kutoa? Nikamwambia no, ningejiandaa singekwambia unisindikize. Nilienda kuhubiri huko huko, Bwana nikakutana naye. Kwa hiyo akanichokonoa, sina cha kumwambia, lakini nikamwambia safari hii unaonipeleka kuna muujiza. Nakwambia kuna muujiza, na kwenda kupokea gari. Akacheka na yeye. Tulipofika akapaki gari nje ya geti, nikamwambia nisubiri, kuna mtu namsalimia humo ndani. Nikaingia ndani nikamkuta yule mzee kasimama nje, kawasha gari BMW X5 inaangalia nje na nguruma. Moyoni nikaanza kunena kwa lugha, nikajua hili Mungu aliloniambia ni nyaka. Akaniambia, baba mchungaji, tulipokata simu pale Mungu ameongea na mimi, na mimi naachilia gari kwako, na mimi naachilia gari kwako, na mimi naachilia gari kwako. Kwa kweli nilimshukuru Mungu kwa uchache sana. Nikamwambia Mungu asante, nikaomba, si niliombaje sikumbuki vizuri. Kwa sababu nilikuwa namshangaa Mungu anayejibu kwa haraka. Natoa sadaka Jumapili, Alhamisi napewa sadaka kubwa kuliko ile. Haiwezekani. Nimetoa gari la milioni 60, nikapata gari la milioni 80 sadaka. Mtu wa kwanza kumpigia simu mke wangu, mama mchungaji. Nilipotoka nje pale nikapaki kidogo. Kaambia mama, fungua gate. Akanioji, kwani kuna nini? Kaambia fungua gate, acha maneno mama. Kwa nafikiri akashikwa na hofu, akajua ni labda kuna watu wananifukuza. Gate kafungua, nilikuwa nakaa maeneo ya kule mbele kidogo. Nikaenda na lile gari, nafika mke wangu namkuta nje, sijui alikuwepo na nani mwingine, sikuwaona vizuri, nilimuona mmoja tu. Haleluya, mpe Bwana Yesu makofi kabisa. Mama ananiambia vipi? Nikamwambia Mungu kashajibu. Kweli kweli. Tukapokea ule muujiza, tukaelewa Mungu mbinguni yupo na duniani yupo. Rafiki yangu, Yesu anawapa, alafu anawaambia leteni. Bahati mbaya wewe ukipewa, ukiambiwa leta. Tunaikumbuka ile ya watoto ile. Unampa mtoto andazi, alafu unamuomba andazi, alafu anapiga hii. Mwisho wake unanyang'anywa hata hicho ulicho nacho. Bwana asifiwe. Achilia sadaka kwenye madhabahu. Hata kama una shida, achilia. Alhamisi ikapita, Jumapili tukasali, nikashuhudia pale kanisani. Jumatatu asubuhi napigiwa simu. Naambiwa, ananipigia simu, pastor, kuna mtu ana uwanja anauza Kijichi. Nikamwambia Kijichi viwanja vyote nimemaliza, vimechangamka bei. Akaambia hii imepoa, twende. Sasa kwa sababu ni mzee, ni mtu mzima, sio kwamba ni kama mimi mdogo. Kwa ikabidi nitoke niende. Nikaja mpaka pale mbele makaburini. Tukakutana pale na gari lake na mimi na gari langu. Tukaja mpaka hapa. Ninamkuta mzee naye mfahamu. Kaambia mzee, mtani vipi? Hapa kwako? Akaambia kwangu. Uwanja wako? Akaambia kwani sina sura ya uwanja? Akaambia mzee aishi. Bwana asifiwe. Kwa kanitajia bei milioni 180. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Na akasema nina haraka na hela. Nina haraka na hela. Usicheleweshe. Nauza hiki nicho, akaniambia na kuna kanisa lingine wameshakuja wameshaangalia. Kwa hiyo nategemea atakayewahi, wauzaji na wenyewe. Atakayewahi ndiye anayechukua. Mimi siangalii cha nani wala nani. Nikamwambia baba, Mungu asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu, nilikuwa na hela milioni 102. Kwa nikatoa hapo hapo, nikamtafuta wakili, nikawapa vijana waangalie ile nini documentation zimekaaje.
Baadaye nikaona kwamba iko sawa, nikaandika mkataba naye na advocate haraka haraka, nikamlipa milioni 102, nikachukua ile hati nikamwambia, sikiliza mzee, unanidai hela, unidai uwanja. Na mimi nikatoa base kidogo, akaambia sawa mchungaji. Ndio tukashusha vyombo vyetu hapa, makontena yale matano. Kwa leo napoona kuna mabadiliko, kuna watu watakuja hawatajua kwamba tuliachilia sadaka mbalimbali, sadaka mbalimbali tuliachilia. Kwa kitendo cha kuachilia sadaka kikafungua kila kitu. Baada ya kushusha vyombo hivi, makontena yetu haya, tukashusha mzigo, tumekaa mwaka mmoja, tumeanza ujenzi. Kama unalivyoona jengo hili, na nyuma hapa kuna jengo lingine la bilioni 2 na iko nyuma linaota hapo. Lengo ni kufungua faili ya kiuchumi. Unalifunguaje? Kama leo kitu ambacho kimo ndani ya uwezo wako huwezi kukifanya kwa sababu una budget. Hakuna mtu ambaye hana budget. Kila mtu ana budget. Lakini budget ya Mungu, kila na Mungu, Mungu akala akashiba. Hakuachi rafiki yangu. Kwa tunakwenda kubarikiwa kuliko Hesabu 23:19, Mungu si mtu. Kwa sadaka inapoachiliwa inaleta mambo makubwa, lakini usipoangalia ya Mungu kaangalia yako utaumia. Hagai 1:6 anasema zitafakarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula hamshibi, mnavaa mavazi hamuoni moto, kwa sababu mmeacha nyumba yangu katika hali ya kuharibika. Kwa nini mimi niwaze kazi ya Mungu namna hii? Kwa nini wewe usiwaze kazi ya Mungu namna hii? Kila mmoja kwa nafasi yake amtumikie Mungu. Tutajenga majumba, tutayaacha. Lakini Bwana anasema tukiachilia sadaka kwake, yeye alipo tutazikuta. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Bwana anamwambia Kornelio, sala yako maana yake maombi, sala yako maana yake dua zako zimefika mbele za Bwana na kufanyika ukumbusho. Sala, maombi na sadaka vinakwenda pamoja. Bwana amekusudia akubariki, lakini ndani ya kazi yako kuna chakula cha Mungu. Mimi nayasema haya kwa kujenga. Kutoa ni moyo wa Mungu, sio rahisi. Kazi yoyote isiyoabudu, kazi yoyote isiyotoa sadaka itakufa tu. Mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Zaburi ya 50:23. Sadaka zako ziko wapi za kushukuru? Niliwaambia tunafanya makosa makubwa sana. Kila anayepanda madhabahuni kushukuru ana sababu za hatari hatari. Aidha alikuwa anaumwa, anashukuru. Kafiwa, anashukuru. Kakoswa na gari, anashukuru. Kapigwa panga limeingia lakini alikuingia sana, anashukuru. Tusubiri mapanga ndio tushukuru au tushukuru kabla ya mapanga? Nauliza, tusubiri magonjwa ndio tushukuru au tushukuru kabla ya magonjwa? Unapopata nafasi mwanangu, ukaamka asubuhi, ukanyosha mguu, ukaona unatembea, mshukuru Mungu. Lakini siku wewe mguu wako ukijikunja kidogo, watu wakauvutavuta, ukaanza kuchemea kidogo, ndo unatafuta na kasadaka kashukulani. Mambo gani mnasubiria nyinyi? Kila mwenye afya leo amshukuru Mungu. Subiri kuumwa. Tumefungua faili ya mabaya kwa sababu hatumshukuru Mungu. Soma Zaburi 50:23. Yeye anayenishukuru, yeye anayenishukuru, Bwana sema nitamuonyesha wokovu wangu. Lakini kila mtu anataka shukuru baada ya tukio. Anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, Fadhili zake ni za milele. Wema wa Mungu huoni rafiki yangu? Kuwepo hapa kwenye ibada ni wema wa Mungu. Wewe kwenda kazini ni wema wa Mungu. Maisha ulio nayo Mungu ni mfadhili wako. Laiti macho yako yangefunguliwa. Kuna watu wabaya wanasaga meno, wanataka wale nyama yako, wanauliza atakufa lini na haufi. Shukuru Mungu. Lakini ukisubiri wamekula nyama yako imebaki kidogo na unashukuru, shauri yako. Daudi anasema Zaburi ya 71, nimeukimbilia wewe Bwana nisiaibike. Zaburi 71 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza, sema, inua mikono yako juu. Sema, nimeukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Kwa haki yako niponye. Ee Bwana uniopoe. Unitegee sikio lako niokoe. Ee Bwana, uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe. Wewe Bwana ndiwe genge langu na ngome yangu. Ee Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake muovu na mzalimu. Maana wewe ndiwe taraja langu, Ee Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Mstari wa 6 anasema, nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa kwangu. Wewe ndiyo uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Waaibishwe, wafedheheshwe adui wa nafsi yangu, wavikwe laumu na aibu wale wanaonitakia mabaya. Nami nitatumaini daima, nitatumaini daima, nitazidi kuongeza sifa zake zote. Kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wako mchana kutwa, maana sijui hesabu yake. Ee Bwana, maana maadui zangu wananiambia, nao wanaoniotea roho yangu wanashauriana wakisema, Mungu amemwacha, mfuateni, mkamateni, hakuna wa kumponya. Ee Mungu wangu, usiwe mbali nami, usiwe mbali nami. Ee Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Maombi hayo. Toka tumboni kwa mama yako, Bwana amekutoa huko. Lengo miliki na utawale. Sasa kwa hizi kanuni mwanangu zitakusaidia. Kuanzia leo, kazi yoyote utakayoweka mikono yako haitakufa, bali na kwenda kustawi. Haifi. Kuna watu umewekewa mauti mauti, majini majini, jini maiti. Unaishi lakini una jini maiti. Kiweka mkono kwenye kuku, mdondo. Biashara ya mboga mboga inaota na vibembe. Inaota, imekufa kufa, imedumaa, mchicha unakuwa na vibembe. Ino vibembe, si vibembe. Si vibembe Kiswahili au inaitwaje vile vibembe? Eh? Pori ya design tunaita vibembe, vibembe. Awe konkoba ile. Bwana asifiwe. Mikonkobara. Haleluya.
Leo natangaza vibembe vyote vinaondoka kwako, utakaloligusa liwe na afya. Pokea afya, pokea afya, pokea afya, afya ya kiroho, afya ya kiuchumi. Sema amina kwa jina la Yesu, vibembe viondoke. Wangapi wanataka mema kwenye maisha yao? Nauliza swali, wangapi wanataka mema? Wanyoshe mikono. Inua mikono yako juu, sema Yesu, mema, mema, mema yawe kwangu, mema yawe kwa uzao wangu, mema yawe kanisani kwangu, mema yawe kwenye ndoa yangu, mema yawe kwa watoto wangu, mema nayaomba mema. Bwana Yesu, nipe mema wala sio mabaya, kwa jina la Yesu. Kila mabaya nayakataa kwenye uchumi, we mabaya toka, toka. Roho ya mabaya toka, roho ya magonjwa toka, roho ya mauti toka. Kila ubaya na ukataa, na ukataa, na ukataa. Anza kukataa mabaya, yakatae mabaya, yakatae mabaya, yakatae mabaya, mabaya kwenye uchumi wako, mabaya kwenye ndoa yako, anza kuyakataa. Kila mtu anza kuomba, Bwana wa mabwana, tunakataa mabaya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuyakataa, omba kwa imani, omba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Orama kairabo, kataa mabaya kwanza, yakatae mabaya na yenyewe atakukataa. Kuna watu walikuwekea mabaya kwenye ndoa, yakatae sasa. Mabaya kwenye uchumi, anza kuyakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Waliweka umaskini, kataa ufukara, hayo ni mabaya. Kataa kufilisika, hayo ni mabaya. Kataa kutokufanikiwa, hayo ni mabaya. Walisema huyu dada ahangaike hangaike, leo naondoa mabaya kwa watoto wako, leo naondoa mabaya kwenye familia yako, leo naondoa mabaya kwa uzao wako, leo naondoa mabaya kwenye familia yako. Yanaondoka sasa, yale waliokutupia yanaondoka sasa, tunayakataa sasa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako, weza wake Yesu. Leo unatembea, leo unatembea. Walikutupia mabaya, hayo mabaya leo yanaondoka, leo yanaondoka, leo yanaondoka, leo yanaondoka. Mwinulie Bwana mikono, hiyo mikono walioilaza, walikuwekea polio, walikuwekea kufa kufa, walikuwekea mapooza, walisema mikono hii haitakuwa na chochote, haitamiliki chochote. Leo ninapiga, inua mikono yako, toka pepo na kamata sasa kila lango la wachawi. Yuko dada alirogwa, walikunyang'anya fedha, walikunyang'anya kipawa, kipawa cha biashara, kipawa cha kazi. Hiyo mikono yako, wako watu walizika raka sairabara yakarama kairaba, kipawa kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono, na iona mikono. Walikunyang'anya fedha, walikunyang'anya mali, walikunyang'anya uchumi. Piga kelele sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga kelele lango la bahari, piga kelele lango la uchawi. Huyo dada walikunyang'anya karamu, walikunyang'anya karamu yako, walikunyang'anya uchumi wako, walikunyang'anya feri lako. Leo napiga pepo la chuma ulete, linaondoka sasa kwa damu ya mwana kondoo. Wamemeza mali, leo wanaitapika, leo wanaitapika, leo wanaitapika, leo wanaitapika. Mali yako wanaitapika, ndoa yako wanaitapika, cheo chako kinaitapika, na wanyang'anya sasa. Walikutupia mabaya, mabaya yanaondoka, mabaya yanaondoka. Inua mikono, inua mikono, inua mikono yako, sema ee Yesu, hii mikono leo nainua, leo nainua, leo nainua, nakataa mabaya yasiwe kwenye mikono yangu. Inua mikono juu kabisa, tulia, fumba macho, tulia. Wewe mkono walisema uinuki, wamekukamata.
Yuko mtu unaona wanamshusha, walikamata uchumi wako wakaushusha. Haya, hapo ulipo piga kelele. Wewe uliyetupwa kijijini, wewe uliyetupwa kijijini, mababu zako na bibi zako walikuuza, walikutoa kwenye madhabahu zao. Leo nashuka chini ya bahari ya Hindi. Waliuza elimu yako, waliuza uchumi wako, waliuza uzao wako. Piga kelele. Wewe unayemilikiwa, piga kelele. Naiona kaniki, naiona kaniki, naiona kaniki, nakiona chungu, piga kelele. Hicho chungu chao kinaondoka, kinaondoka, kinaondoka. Pale kwenye kona, pale Kilimanjaro, pale Iringa, piga kelele. Leo napiga mizimu ya kila kabila kwa damu ya Yesu. Huko ulikouzwa, kwenye kabila lako, kwenye jamaa yako, kwenye ukoo wako, leo napiga wakuachilie kwa damu ya Yesu Kristo, waachie.
Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.